Karibu sana watu wote kwa podcast yetu Swahili na Waswahili. Naitwa Christian Dunia. Leo tutazungumza juu ya jamii yetu ya Waswahili hapa mji wa Winnipeg. Ni community yenye iko inaongezeka kila siku na inaomba tuanze kupatia lugha yetu ya Kiswahili fasi kabambi. Mgeni wangu leo ni kaka Solomon Baleke. Yeye ni muimbaji tena mwanzaji na mtangazaji kwa media Winnipeg Swahili TV. Inahudumia hapa watu hapa Winnipeg na pia Congo, miji mbalimbali Congo. Karibu sana kaka Solomon.
Asante sana, nashukuru sana dada Christian kwa kuweza kunikaribisha kwenye podcast yetu ya leo, na nafurahi sana kama vile ulivyozungumza. Mimi naitwa Solomon na niko tayari kuzungumzia kuhusu yale ambayo tunaweza kuzungumzia leo kuhusu Winnipeg ama Kiswahili ama Waswahili ambao wanaishi katika mji wa Winnipeg. Asante sana.
Kwa kuanza, kama unaweza kutuelezea kidogo juu yako, wakati gani ulifika hapa, umetokea wapi?
Kwa kifupi, kwa sababu hatutaweza kuwa warefu sana, ningependa kusema kwamba mimi nimetokea Kongo, na mahali ambapo nimetokea zaidi ni Kiliba, ndiko nimezaliwa, lakini Kiliba iko katika mji wa Uvira, Uvira katika province ya Sud Kivu ambapo ndo kwenye nimetokea. Na nimekuwa nje ya Kongo muda mrefu, baada ya nimefanya miaka 20 na zaidi sasa siko katika nchi ya Kongo. Na nilitoka hapo 2002 na nikajielekeza nchi ya Kenya ambapo nilikaa muda wa miaka 13, na nikiwa pale nimekaa kama mkimbizi, kama refugee, na pale ambapo nilikuwa katika kambi ya Kakuma Refugee Camp, pale ambapo nimekaa zaidi. Na mwaka wa 2013 ama 2013 ndio niliweza kukuja kutoka Kenya kukuja hapa Canada, haswa katika mji wa Winnipeg, Manitoba. Yeah, mwezi wa 7 tarehe 10 ya mwezi wa 7, na sasa nimekuwa na miaka 10 sasa hii. Nimefikisha miaka 10 juzi.
Mm-hmm.
Yes.
Karibu sana, na nimesikia ilikuwa njia mrefu kabisa ya kufika hapa.
Asante. Asante. Ni mrefu kabisa.
Ni furaha sana kukuwa na weye.
Yeah.
Na tunaongea juu ya lugha ya Kiswahili na TV, media yako ina kazia sana kwa hiyo lugha ya Kiswahili. Ni fasi gani yenye hiyo lugha inakamata katika maisha yako? Kuongea maisha ya kila siku, kunyumba, watoto?
Asante sana, nashukuru sana dada. Kweli Kiswahili ni inachukua lugha, inachukua nafasi sana katika maisha yangu sana. Kwa sababu mimi naweza sema kwamba tumekomaa katika lugha zingi, Kiswahili, Kifuliru, tunazungumuza pia lugha za mama, lakini tunapokuja katika hizi nchi unakuta kwamba tunaongea zaidi lugha za nyumbani. Tunaongea Kiingereza, tunaongea Kifaransa tukiwa kwenye makazi na mahali pengine. Lakini kawaida kabisa tunazungumza nyumbani, tunaongea lugha za nyumbani, Kiswahili sana haswa. Mikutano mingi kanisani ambayo tunazienda ndani ni Kiswahili tunazungumzia. So kwa hivyo tunajaribu kuangalia nafasi kubwa ili tusiweze kupoteza watoto pia. Unajua kesho yake tunaweza kujipata tunaenda Afrika wala mahali kwingine katika nchi ambayo wanazungumza Kiswahili, na inaweza kuwa ya muhimu zaidi kutusaidia. Na hapa pia tuna wazungu ambao wanasafiri kwenda Afrika na wanaweza pia taka kujifunza Kiswahili. Hayo ni mojawapo ya mambo ambayo tunayapatia nafasi sana katika lugha ya Kiswahili.
Mm-hmm.
Yeah.
Ndiyo, na ni kweli hiyo unasema tunaongea malugha mbalimbali hata nyumbani na hata Kongo tumeongea Kifaransa, watu wanaenda kwa masomo wanaongea Kifaransa. Hapa tunafika inakuwa kuongea sasa Kiingereza sana. Njo watu wanaingia katika iko sawa na sababu kidogo hiyo maana ya hiyo lugha yetu ya Kiswahili. Na ni mzuri sana gisi weye ulitia hiyo Winnipeg Swahili TV, mambo yote yanapitikana katika Kiswahili na inatia mkazo sana kwa hiyo lugha tusisahau. Na kuongelea juu ya hiyo media yako Winnipeg Swahili TV, ni nini ndio ilikutuma Kuanzisha hiyo media yako, hiyo TV yako? Sa ulianza nini ndio ilikutuma?
Yeah, asante sana kwa kuweza kunipatia nafasi tena kuweza kuzungumza hiyo. Kwanza wakati ambapo nilifika hapa binafsi mbeleni, kwanza mjini Kenya nilikuwa napenda vitu za media kama hizo, lakini wakati nilipofika hapa nilijipata kwamba tunakuwa na machangamoto ama challenges mingi ambazo zinafanya kwamba sisi Waswahili tunakuwa na ile changamoto kwamba unakuta kwamba kuna vitu zimoja ambazo tunazifanya kama sisi na hatuwezi kusikilikana katika huu mji ambao tuko ndani ambao wa Canada ama Winnipeg. So mawazo yakaja kwamba ni vizuri zaidi nifikirie kuangalia kitu gani tunaweza kufanya kama tool ya kuweza kutusaidia kama watu Waswahili ambao wako hapa jijini Winnipeg na Canada mzima. Kwa sababu tunakuwa kweli na challenge kwa sababu Kiswahili tuko tunaenda tunakomaa. Waswahili tuko tunakuwa kila siku. Tunapozungumzia Waswahili hatuongei Wakongomani peke yake, tunaongea Wakongomani, tunaongea wa Kenya, tunaongea Warundi, tunaongea Wanyarwanda, tunaongea wa Tanzania, tunaongea Waganda na mahali Msumbiji, Mozambique, mahali ambapo wanazungumza Kiswahili. So wanapokuja hapa tunaona kwamba tunapoteza ile lugha yetu inapotea. Sasa nikajiuliza tunaweza kufanya nini ili tuweze kurecover ama kuweze kuchukua ile lugha Kiswahili kuje juu. So ikaonekana kwamba ni tukipata media kama Kiswahili inaweza kuwa mzuri zaidi ili iweze kutusaidia na sisi tukue tunazungumza mambo fulani kwa Kiswahili, kwa sababu kama kuna mambo fulani ma point fulani ambazo zinahitaji kuzungumza. Tuna wazee ambao walitoka Afrika hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, hawajui Kifaransa. Mambo mengi yanapitikana hapa jijini Winnipeg ambayo hawajui. Ikabidi nifikirie tunaweza fanya nini. Ingawa kuko changamoto fulani fulani zipo, lakini bado tunaangalia tunaweza kufanya nini ili tuweze kuamsha, tupate hata mtandao ambao unaweza kufanya kuwa na Kiswahili, kila jambo lizungumziwe kwa Kiswahili. Pia matangazo yanaweza kuwa kwa Kiswahili ya hali ya hewa. Tuna hewa tofauti hapa katika mji wa Winnipeg, na kuna wakati mmoja mtu hawezi jua, watasema kutakuwa na thunderstorm kwa mfano, watu hawatajua kwa sababu hatuna access sana ya CTV, ya CBC, ya Global TV, hizo hatuna nazo. Unakuta watu wengi wako kwenye YouTube. Sasa mimi nikafikiria kwamba ni mzuri zaidi tuwe na ile nafasi ya kuweza kufanya mtandao ambao pia tunaweza kuwa tunazungumzia something like ma debates ambazo tunaweza zungumzia jinsi gani tuna changamoto katika Ulaya hii nchi ambayo tuko nayo, ya wanawake, ya wanaume, ya watoto, kabila mbalimbali, different topic zenye tuko nazo, na unakuta kwamba hautapata time ya kwenda kwa CTV, kwa Global TV, kwa CBC kupata time ya kuzungumzia yale ambayo mnaweza debate kuhusu culture ama mila na desturi za Mwafrika ama za Mswahili. So kwa hivyo nikaona kwamba ni vizuri zaidi tupate kitu kama Winnipeg Swahili TV ambayo inaweza kutupeleka tupate nafasi. Hiyo ilikuwa mojawapo ya sababu zilituma mimi naweza kuja na hiyo point ya Winnipeg Swahili TV. Pia jambo kama waimbaji, kama vile nilivyosema sisi ni waimbaji. Waimbaji tuna changamoto mingi. Unatoa mziki hauendi mahali.
Okay. Hakuna kusaidia.
Sasa inabidi uanze kutafuta market Africa. Na hapa tunaweza kupiga pia, tunaweza kuimba na mziki wetu ukapigwa hapa jijini Winnipeg. Lakini changamoto ni kwamba, ama challenge ni kwamba, nani atakuchezea mziki huo? Hauna pesa za kufund, za kupatia uende uchezewe kwenye redio. Unaona? So kwa hivyo ikaja mambo mingi sana ili kuangalia what can we do. Tunaweza fanya nini ili tuweze kufanya kitu kinaweza kutusaidia na sisi Waswahili tukuwe na mada mbalimbali ama debate mbalimbali ili Kiswahili pia kiendelee. Mtu kama Ryan pia siku nyingine naye aongee Kiswahili.
Ndiyo.
Yeah.
Na mimi nakumbuka sasa tulikuwa watoto tunakomaa, Magharibi saa inafika, baba nawasha radio na watu yote wanakusanyika karibu ya radio kusikia news. Hiyo mitandao ilikuwa sagisi ya kukusanyisha watu. Njo mimi naona sagisi weye ile kuanza hiyo media yako ya Winnipeg Swahili TV inaweza kuwa sagisi ya faso ya kuweza kukusanyisha watu wa kuongea Kiswahili. Ni mwiyo pia ndio iliweza.
Yeah, ni mojawapo ya reasons kwa sababu nimewahi kuwa na mkutano wa watu. Wakati nimewahi kufanya mkutano, nikawaita watu different people wakakuja, nikawapatia idea zangu about hiyo nini watu wa Swahili, kwa sababu ukiangalia hata churches ama makanisa za siku hizi wanaongea Swahili, Swahili English, Swahili French. So that means kuko umuhimu wa Kiswahili katika community zetu. Na siku hizi nilishusha kidogo, sifanyi podcast, nani show. Watu wananisumbua, watu wananiita sana. Hey, Swahili TV wapi?
Wanakutafuta.
Ilienda wapi? Mbona siku hizi hatuna debate, hakuna mada, hakuna nini? So hiyo yote inaonyesha kwamba people are interested in that. Unaona? So hiyo ndio reason yenyewe inaweza kuwa watu wanataka tuweze kuendelea naye, lakini sasa kuna challenge kama tutakuwa tutazungumzia baadaye, kuna changamoto zipo.
Ndio, na hapo ndio tutaendelesha kuongelea juu ya machangamoto. Weye kama vile mtangazaji umeanza hiyo platform, hiyo media ya Winnipeg Swahili TV, nini njo inaku shida gani ulipata sa ulianza na mpaka hivi, shida gani zenye ulipata?
Yeah, kufatana kama vile nilivyosema kwamba kwa kila kitu ambacho unaweza kuanza hakuwezi kosa changamoto ama challenge. Na challenge ziko nyingi. Kwanza personal funding iko problem, kwa sababu kuko vitu zimoja zenye unahitaji kununua na unahitaji pesa, na pia isitoshe kupata nafasi kwenye unaweza kufanyia kazi. Unaona? Hiyo ni changamoto kwa sababu unafanya kwenye nyumba yako, na watu wengine hawapendi kukuja katika nyumba za mtu kwa sababu kama haupo inakuwa ni changamoto. Lakini changamoto ni kwamba hatuna nafasi kwenye tunaweza kufanya kile kitu kikuwe kikubwa zaidi. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto nyingine ni kwamba watu wa kukusupport, watu kusimama na wewe hawapo. Na watu wengi wanapenda kulipwa, wanapenda pesa. Sasa wakati ambapo unaanza kazi ni vigumu kwamba uweze kuanza kulipa watu. Wale watu wa kujivolunteer ama kujitoa hawapo. Na unakuta kwamba wewe unafanya ile kazi lakini hauna mtu wa kusupport, kusimama na wewe kubeba ile kitu ikuwe kubwa. Hiyo ni changamoto kubwa. Wakati hauna muda inamaanisha podcast ama show hazitafanyika. So inahitaji watu wengine wakuwe pale wa kukusupport, kukusukuma. Ukikaa kwenye technique kama hivi, ndugu Ryan yuko hapa kwenye technique, sisi tuko kwenye podcast. Tunahitaji mtu mwenye anaweza kuwa kwa technique ukifanya mazungumzo na mtu. Hiyo yote ni challenge. Unakuta unafanya kitu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unafanya podcast, nani unafanya mazungumzo, na ni wewe mwenyewe tena una control mitandao, mitambo. So inakuwa ni changamoto kubwa. So kwa hivyo unakuta inakuwa ngumu zaidi kusema utokee. Lakini tuna imani ikiwa tunaweza pata watu wa kutusaidia kuinuka juu na tunaweza kufanya hii kitu kuwa kubwa. Kwa sababu Kiswahili saa hii kwenye nchi ya Canada ni mojawapo ya lugha zenye zinaendelea saa hii. Nilipata wengine nilikuwa nafuata kwenye Baraza Media TV kutoka Quebec, Montreal. Nilikuwa nazungumza nao, walikuwa wanafanya interview na watu community ya Kenya. Walikuwa na Kiswahili Day, Swahili Day tarehe July 7, 6, July 6 this month walikuwa nayo. Na nikaona kwamba iko very interesting. Sisi watu wa Winnipeg tumebaki nyuma. So we have to pull up our socks ili tuweze kuinuka pia kwenye Kiswahili. Na ndio sababu ninaita watu wenye wako pamoja na sisi, wenye wanaweza taka wakuje.
Sasa ndio hapa umesema umepata uko wewe peke, unasikia kama uko peke yako. Namna gani watu wanaweza kusaidia kama ku niveau ya watu kama vile community na ku niveau sagisi ya government, au msaada gani watu wanaweza kusaidia?
Yeah, personally kungambo ya msaada, tuko na directors, tuko watatu. Nilikuwa nataka tuwe wengi ili kusaidiana. Lakini wale wa director wananisaidia kwa sababu nina register kwa government ili kukuwa na kunisaidia kufanya Madebate ili zisikue zinaweza pita mipaka, vitu kama kukue sheria fulani inanichunga. Niko registered kwa serikali, lakini msaada ndio sina. Ningependelea kama vile nilikuambia, watu wajitokeze, wale ambao wanataka Kiswahili tubebe Kiswahili mbele, wajitokeze, tusimamishe Kiswahili, tuangalie tunaweza kufanya kitu gani na sisi kuhusu Kiswahili. Yaani watu wakuje wanisaidie, tufanye, tutafute hata mahali kwenye tunaweza fanya kitu kubwa, kama nyumba kubwa kwenye tunaweza kuwa na sisi tunajua hii ni nyumba ya Kiswahili, kwenye tunaweza ita watu wakuje wakubwa hapa, tuwaite tuwa interview kwa Kiswahili. Hata kama ni mzungu tumuinterview kwa Kiswahili, na eti, kama tutatafsiri tunatafsiri, lakini ajue kwamba iko kwenye Kiswahili, na inaweza kutupatia pia nafasi kubwa kama Waswahili kwenye mji wa Winnipeg.
Asante sana. Na hiyo nikiwaza watu wenye wanatusikia leo, kila mmoja mwenye iko na namna yeyote ya kuweza kusaidia, kwa sababu juu mtandao kama hiyo kwa kuendelea na kwa kukomaa, kwa sababu tunatafuta ikomae, tunatafuta endelee na kusapoti lugha yetu ya Kiswahili, na kila mmoja anaweza kusaidia namna anaweza, kama vile kama uko na skills fulani fulani unaweza kusaidia kujitolea.
Ni kujitoa tu, ya kukuja kuhusika, kujitoa, kusupport.
Nje.
Na tusifikirie tu Winnipeg peke yake, but tufikirie zidi ya Winnipeg, yani Canada mzima. Nikisema kwamba tuko na BBC London iko Swahili, tuko na Deutsche Welle ya Germany Swahili, tuko na USA inaitwa nani ya USA ya Kiswahili, but Canada hatuna Swahili, hatuna. So kwa nini tusifanye pia ya Swahili?
Asante sana. Na wapi watu wanaweza kusikia na kupata Winnipeg Swahili TV? Na ulisema pia uko mwimbaji, wapi watu wanaweza kupata nyimbo zako?
Asante sana. Winnipeg Swahili TV tuko bado base kwa Facebook, tuko base kwa YouTube, pia tuko na TikTok, tuna post some videos pale, na Instagram tunaweka pia some video kidogo kidogo, not too much. Telegram na Twitch sometimes na post ya Winnipeg Swahili TV kwa Solomon Baleke na post some, na zaidi tuna post pale, naweza tupata kabisa pale zaidi. Na katika kama vile nisema pia ni mwimbaji, niko na work on my videos na audio songs nimefanya, niko na nyimbo 4 pale tu kwa Winnipeg Swahili TV utazipata 4 songs zenye niko na jaribu ku work on videos, na pia kuko 4 zenye niko na release very soon tena. So a total of 8 songs zenye nimefanya, but ziko kwa Kiswahili, na hiyo yote ni tunajaribu ku raise our talents. Yeah, watu wakitaka kuzifuata wanaweza zifuata pale ku Facebook, YouTube ziko pale kabisa, na Instagram.
Asante sana, mmesikia mnaweza kupata nyimbo na kufata Winnipeg Swahili TV kwenye Facebook, YouTube, Instagram na mahali mbalimbali.
Na pia kwa kukata kidogo, tunawakaribisha watu pia, watu wakuje tu kuwe na ma debate, walete topic, different topic, tuongee, to make sure that tuko tunazungumzia mambo ambayo inatu affect hapa katika mji hii Canada ama mji wa Winnipeg.
Okay, mnasikia kama mna idea mbalimbali, mna idea za kupatia yeye kaka Solomon hapa kwa kuendelesha media yake, mnaweza kumwandikia na kumsemesha tu. Okay, asante sana. Na uko na ingine unaweza kuongeza?
Nafikiri mi kitu naweza kusema tu ni asante sana kwako dada, na haswa zaidi kwa U Multicultural kwa wenye wametupatia nafasi kama na hii kuweza kuzungumzia vitu kama hizi, vitu vyenye viko very important sana. Yeah, niliwahi kukutana na Ryan tukazungumuza, na nashukuru sana kwa sababu tena nimepata nafasi kukuja kwenye office ya U Multicultural. Kitu ambacho wanakifanya ni kitu kizuri sana, na nashukuru kwa sababu wanatuconsider pia watu wa Swahili. Hii inatuonesha kwamba hakuna ubaguzi wowote, hakuna racism, hakuna discrimination, hakuna segregation katika lugha, katika rangi na ukabila. Nashukuru sana kwa kuweza kunipatia hii nafasi ya kuweza kuzungumza haswa katika ofisi hii ya U Multicultural. Thank you.
Asante sana kwako pia kwa wakati yako na kukua hapa leo, na karibu tena siku nyingine.
Nashukuru pia.
Nakumbusha watu kama uko mwanzaji na mtangazaji wa Winnipeg Swahili TV, na leo tulizungumza juu ya maisha yetu ya Waswahili hapa na lugha yetu ya Kiswahili hapa Winnipeg. Okay. Aksanti watu wote kwa kusikiliza Swahili na Waswahili. Naitwa Christian Dunia na kwa kupatana wiki ya kufata. Aksanti tena kaka Solomon kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa kuonana.